Kwetu.
Si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kwa kudra zake Manani Jala Jalalu al Ikram, aliyezisimamisha mbingu saba bila ya nguzo hata moja. Kuweza kuona mwaka mwingine 2020 ni jambo la kuweza kusema alhamdulillah. Tunamshukuru aliyejuu, aliyetuhuisha, anayetuvisha, anayetuamsha, anayehakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika maisha yetu. Yes, hii ni Kwetu ya Wasafi TV. Mwaka mwingine tena, ninayo hamu kama sio bashasha, basi itakuwa ni furaha kuweza kukutana nawe wangu muhibu. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, muda kama huu na siku kama ya leo, ambayo inakuwa inakuletea mzigo mzima uliosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Binti Abdullah ndo langu jina. Ukiniita kungwi unakuwa hujakosea, ila ukiniita ndimu mkata shombo inakuwa inapendeza zaidi. Asante sana timu nzima ya Kwetu kwa mwaka 2019, lakini pia hata mwaka 2020 tumekuwa tukifanya kazi kwa upendo. Kila siku nimekuwa nikisema kwamba behind the camera anasimama Salum Maganga, mtu mmoja makini sana. Producer ni Mustafa Musa, yes, bila kumsahau Jane ama Ncheka. Karibu kwenye Mbeleko Kunani. Leo tunauanza mwaka maeneo gani?
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Kwa jina naitwa Kevin Fredrick Mionjo, mkazi wa Morogoro, natokea wilaya ya Kilombero. Nilipata ajali mwezi wa 8 mwaka jana tarehe 28, ajali ya pikipiki. Niliweza kugongwa na pikipiki mwenzangu nyuma ya pikipiki yangu, na baada ya kugongwa niliruka kutoka kwenye pikipiki yangu kuangukia mbele ya pikipiki yangu, na pikipiki yangu pia ikanifata kwa juu ikaniangukia kwenye mgongo. Baada ya kuniangukia kwenye mgongo, niliweza kukata mawasiliano kwa muda huo, sikuweza kutembea wala kutingisha mguu, na kupelekwa hospitali ya Fanda Francis. Pale Fanda Francis nilipewa huduma miezi 4, lakini hali yangu bado ikawa bado, maana aliniambia nikiweza kulala tu hali itarudi kuwa sawa, lakini baada ya miezi 4 hali haikurudi kuwa sawa. Niliamua kutoka kwenda nyumbani, na nyumbani nikawa natibiwa pale nyumbani mpaka nilipopata hela ya kuja Muhimbili, Dar es Salaam. Nikaenda hospitali ya Consolata Ikonda mkoani Njombe, na pale nilipofika Ikonda nilifanyiwa vipimo, ndipo aliponipa transfer ya kwenda Muhimbili, na nilifika Muhimbili. Nilifika Muhimbili mwezi wa 10 mwaka huu, na nilifanyiwa vipimo Muhimbili. Tatizo langu la uti wa mgongo kaonekana kwamba nimeshindikana. Nikarudi nyumbani Ifakara. Fika Ifakara ikanibidi niende kuomba msaada kwa mkuu wa wilaya Kilombero. Mkuu wa wilaya akatoa msaada wa ambulance kwa mimi kufika Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Nilipofika Muhimbili nikafanya vipimo vyote na majibu yalyorudi katika vipimo hivyo, daktari aliniambia kwamba imeshindikana mimi kupona tena au kutembea tena. Baada ya kuambiwa pingili moja ya mgongo haiwezi ikaungika tena kutokana na muda niliokaa nyumbani ni mwingi, kwa hiyo imeshindikana kuungika tena. Daktari aliponipa taarifa hiyo nikaipokea na nikaona kwamba kuwa mlemavu sio kwamba ndio mwisho wa maisha, bado kuna maisha mengine yanaweza kuendelea. Kabla ya kupata ajali nilikuwa ninajishughulisha na kazi zangu za pikipiki, usafirishaji mdogo wa bodaboda, na niliweza kuendesha maisha yangu na familia yangu, na nina mke na mtoto.
Na wazazi wangu wote walikuwa wananitegemea mimi, familia kiujumla inanitegemea mimi. Nina mawasiliano nao na huwa nauliza hali ya familia nyumbani kiujumla, mtoto na mke na wazazi wangu. Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Nilikuwa ninamiliki pikipiki aina ya Boxer moja, nilikuwa namiliki uwanja na hivyo vitu vyote, pikipiki pamoja na uwanja nimeuza kutokana na matatizo ambayo niko nayo, kutokana na hali yangu jinsi ilivyo. Nilikuwa ninaomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia, maana uwezo wa kufanya kazi ninao, ila vitendea kazi sina. Kwa naomba msaada, hata nikipata bajaji ambayo naweza kujishughulisha mimi mwenyewe, nikapata hata kiasi kidogo cha kuendesha familia yangu, maana nina mke, nina mtoto na nina familia pia. Sijui familia yangu nitaiendesha vipi. Ninaomba viongozi wote wanisaidie, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, taasisi na watu binafsi pia, pamoja na Watanzania wenzangu, ninaomba wanisaidie kwa swala hilo. Na kikubwa zaidi ninachohitaji nipate bajaji ambayo inaweza kunisaidia kuendesha maisha yangu na familia yangu kiujumla.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mimi naitwa Fredrick Silvanus Nyonjo, mkazi wa Kigogo, mzaliwa Dar es Salaam. Mimi ndio baba wa Kevi, baba yake mzazi. Kevi alikuja Dar es Salaam. Baada ya kuja Dar es Salaam kuja kuangalia pikipiki, akaja akanunua pikipiki yake. Baada ya kununua pikipiki, tukaipeleka Zanili kuisafirisha pikipiki hizo kuelekea mkoani Morogoro. Baada ya kufika Morogoro, Kevi alipanda basi kuelekea huko. Baada ya kuelekea huko akapigiwa simu Zanili, bwana, pikipiki zako zishafika, uje uchukue. Akachukua pikipiki ya kwanza kupeleka nyumbani, ya pili, pikipiki ya tatu Kevi ndo akapata nayo ajali, akagongwa nyuma. Baada ya kugongwa nyuma, Kevi akaanguka na pikipiki akapoteza fahamu. Mimi siku hiyo nipo katika harakati zangu za kutafuta kujitafutia riziki. Natoka zangu naenda zangu Tazara, rafiki yangu alilazwa katika hospitali ya Ocean Road, anaumwa. Kufika katika lile daraja la Mfugale, nikapigiwa simu. Baba Kevi, baba Kevi, mama yake ananipigia simu, mwanawe amepata ajali mbaya sana. Nikasema mbona ametoka jana? Hii ajali imepata vipi? Akasema tunavyozungumza mimi nakimbilia hospitali. Basi mimi nikaenda kumwangalia rafiki yangu nikarudi. Asubuhi yake ilibidi nipande gari kuelekea kule kule, nikakuta hali yake ni mbaya sana. Baada ya hapo nikaenda, nikawa na riziki tu kidogo, nikawa na flat screen ndani nikauza, kupata nauli kwenda huko kwa sababu ilikuwa ghafla. Kweli kufika kule nikamkuta kijana aongei nini. Basi kile kidogo nilichokuwa nacho nikawaachia, mimi nikarudi zangu tena kuja kujipanga. Umeona? Baada ya kujipanga huyu kijana katika ile kulala sana, nikaona hali ya pale hospitali. Mwanangu amelala miezi 4 lakini hali yake ni bado. Baada ya kurudi nyumbani, sisi tukarudi zetu nyumbani kidogo, kwa sababu baada ya kuomba transfer, kwa sababu tulikuwa hatuna hela, kwa sababu ni mgonjwa tu alikuwa kulala. Ilibidi tujipange. Baada ya kujipanga ilibidi tumpeleke Ikonda. Baada ya kumpeleka Ikonda kule akafanyiwa vipimo, akafanyiwa x-ray, akapigwa, akaangalia, akasema bwana ina shida pengine ya 8 na pengine ya 9. Basi baada ya hapo akasema hapa sisi hatuna hii mitambo ya kuweza kufanyaje kumfanyia upasuaji wa uti wa mgongo. Ilibidi turudi tena Ifakara. Baada ya kurudi Ifakara, kwa sababu tulikuwa tushauza kila kitu, ilibidi mama yake aende kwa mkuu wa wilaya wa Ifakara. Mkuu wa wilaya ilibidi amtume dokta wa Kibaoni, dokta mkuu, kuja kumpima huyu kijana akiwa nyumbani. Daktari alikuja, dokta mkuu kaja mara ya kwanza, akaja mara ya pili. Umeona, mkuu wa wilaya yote akimpa maagizo anamtuma daktari yule, kweli anakuja. Baada hapo basi ilibidi mkuu wa wilaya, tunamshukuru, akatupatia msaada wa ambulance kwa juhudi zake. Mkuu wa wilaya tunamshukuru sana, akatupatia ambulance. Basi Kevi na mama yake dereva wakaja Dar es Salaam. Mimi nilipanda basi nikaja kuwapokea. Mama yangu huyo hapa, siku anakuja Kevi, akaja Muhimbili, alifikia Muhimbili moja kwa moja. Baada ya kufika Muhimbili moja kwa moja, Kevi akampokea.
Wakamuingiza wakamfanyia uchunguzi, kwa sababu sisi tulikuwa tuna bima, tunatibiwa tu kawaida. Wakaona tutakuwa na bili kubwa sana, ilibidi waambie Kevi arudi nyumbani, asubuhi yake tumpeleke tena Moi. Baada ya kufika Moi tukakutana na madaktari bingwa, wakamwandikia kuna kipimo kinaitwa MRI. Hicho kipimo kina gharama kidogo. Basi ilibidi tuende tukilipia kile kipimo, akapimwa, na baada ya kupimwa Kevi ikaonekana Kevi pingili ya 9 na pingili ya 8 na ya 9, zile pingili zimeungana. Baada ya kuungana, daktari akanipa majibu kama baba yake mzazi, akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia ni mwanangu. Akasema basi kama wewe baba, tunakwambia kwamba huyu mtoto kwa sababu alikaa muda wa mwaka mmoja, hii mishipa tena ya fahamu imeshasinyaa, haiwezekani. Basi nikampa majibu, sikuweza kumpa mama yake majibu pale pale, mama yake mzazi. Nikamchukua mama yake mzazi na Kevi tukarudi nyumbani, kupanda bajaji kurudi nyumbani, nikamuelezea mama yake, bwana mtoto imeshindikana. Mama yake hakuweza kuamini kile kitu nilichomwambia mama yake mzazi. Ilibidi mama yake mzazi akasema hapana, ilibidi twende tena Moi chumba namba 10. Tukaenda kuweka foleni, tuliambiwa siku ya Ijumaa. Ijumaa akasema hapana, njooni Jumatatu uje mkutane na daktari bingwa. Kweli daktari bingwa baada ya kufika pale wakaniita mimi, wakamuita mama yake na Kevi mwenyewe, akiambiwa kwamba bwana, swala lako limekuwa gumu kutokana umekaa mwaka mzima, hii mishipa tena imefanyaje? Imesinyaa. Sasa na sisi katika harakati hatuja, sio kama tulimweka mwaka mzima kukaa, sio maana yake tulikuwa tuhangaike, tulikuwa tunahangaika. Shauza kiwanja, shauza pikipiki zake zote. Umeona? Na yeye na mtoto na mke wanamtegemea. Kwa hiyo sasa hivi hata familia yake haina furaha, pamoja wapo huko mkoani, lakini hawana furaha ya maisha kutokana yeye ndio anamtegemea na bibi yake ndio anamtegemea Kevi. Ni kweli mimi kama baba na huzuni kubwa kuhusu swala la mwanangu, kwa sababu mwanangu naye alikuwa ananishauri, baba, mimi naomba urudi Ifakara, kama maisha yamekuwa mabaya hapa mjini, rudi tuweze kuendelea na maisha mengine. Alikuwa msaada wa kunipa changamoto na mawazo. Yeye ndio mwanangu wa kwanza mkubwa. Umeona? Lakini baba naumia na kumuona mwanangu analala, amezoea kujiendesha mwenyewe na familia yake, kwa kweli inanikwaza, naumia sana sana. Na vile vile namshukuru sana mkuu wa wilaya, kwa kweli mkuu wa wilaya wa Ifakara, nasema kama wakuu wa wilaya wote kama wangelikuwa na moyo kama yule, hana majivuno, muda wote una uwezo wa kumuona, upo huru, unaongea kile kitu unacho kinakusibu. Kama wote wangelikuwa wakuu wa wilaya kama yule, basi naamini wangefanya vizuri sana na Mheshimiwa Rais kazi pamoja. Pamoja, watu wengi huwa wanaamini kwamba mtu anapokuwa mlemavu ndio mwisho wa maisha. Huwa ni ndoto tu au ni njozi za watu kuamini hivyo. Swala tumehangaika sana kuhusu matibabu bwana Kevi, mpaka hapa tulipofikia, wazazi hatuna chochote, kwa sababu tushauza kiwanja tulikuwa tunategemea tuweze kujenga tuweze kuishi naye, tumeuza hivyo vitu vya ndani tumeuza. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote wanaponisikiliza katika kipindi hicho, au mhasiri, wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, hata wote wa Tanzania, nawaomba waweze kumsaidia kijana aweze angalau hata kama tutampatia, yani Mungu akipenda, kama Watanzania wote mnanisikiliza, basi kama tutapatia hata msaada, mtoto akijisema hata tutampa bajaji, basi itamsaidia kimaisha, kwa sababu na uwezo wa kukaa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwa jina anaitwa Wilhelmina Serafi Makungwa, mkazi wa Morogoro, Kilombero Ifakara. Mimi ni mzazi wa Kevin Fredrick Mionjo. Mwanangu alipata ajali ya pikipiki tarehe 28 mwezi wa 8 2018 kwenye majira kama ya saa 9 hivi mchana. Maana alikuja kwa Dar es Salaam kuja kununua pikipiki, akarudi nazo akavatisha Zanili, kuanza mpaka Ifakara, kufika Ifakara wakampigia simu Zanili kwamba Kevin, pikipiki zako zimeshafika tayari uje uzichukue.
Kwa hiyo amejiandaa kwenda kuchukua pikipiki zake, akachukua kwanza akata nyumbani, akakabidhi funguo mwenyewe. Ya pili akakabidhi funguo mwenyewe. Ya tatu alivyoenda ndio akapata nayo ajali. Napigiwa simu na babangu mzazi, ananiambia kwamba uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani baba. Ananiambia kwamba kwa taarifa nimepata hapa, nipigia simu kwenye simu ya Kevi kwamba amepata ajali mbaya sana. Kwa hiyo ameshampeleka hospitali, nenda hospitali, hali yake sio nzuri. Kweli kikweli nifika pale hospitali, nilipomkuta Kevi hali yake sio nzuri. Yaani amepoteza fahamu kabisa, yaani hajitambui kiukweli, hajielewi. Kama mzazi nilipofika pale kweli niliumia, kweli nililia sana. Maka ananiambia kwamba inabidi apige picha x-ray ya miguu. Naambia kwamba hawezi, nikajua ameumia kidogo tu labda. Naambia hawezi kusimama. Afu nikaona matone ya damu pale chini, nikamwambia mwanao. Nilijisikia vibaya kweli, nililia vibaya sana. Basi ikabidi pale wakampiga picha, wakampeleka wodini kwenda kulazwa. Alivyolazwa tumekaa wodini miezi 4. Kikweli hali yake ilikuwa sio nzuri. Nikauliza madaktari shida ni nini kuhusu mtoto wangu. Wakaniambia kwamba huyu ameathirika tu mgongo, ameathirika mgongo. Wakaniambia kwamba tiba yake inabidi awe na ala chari, itamsaidia. Mungu atakamsaidia akawa yuko kwenye hali yake ya kawaida. Nikasema sawa. Lakini kadiri ninavyozidi kukaa, muda unazidi kwenda, naona hali sio. Akatoka na vidonda sasa. Basi ikabidi tuombe nani, tumtoe tumpeleke nyumbani. Kwenda nyumbani kujitafuta tena. Sasa mbona ndani muda fulani itakuwa hali nzuri, mbona hali inazidi kuwa mbaya? Sasa nafanyaje? Ikabidi tukajichanga changa tena sasa hapa. Tumeuza uwanja, bibi zake tumeuza. Ikabidi tuende wapi? Niende naye sasa Njombe, Ikonda huko. Kwenda kule akampiga ndio vipimo hivi vikapatikana sasa vipimo. Mpaka vipimo akasema kwamba huyo mtu amevunjika mgongo. Kiukweli nilipokea majibu yale, kiukweli nilijisikia vibaya kama ni mama. Unajua mimi ni mzazi, ni mama. Nilihuzunika kiukweli. Na sasa daktari mtanisaidiaje? Akaniambia mama, hapa kusaidia kwa huyu mtoto, kwa sisi hapa hatuwezi. Inabidi uende naye wapi? Dar es Salaam Muhimbili. Nikasema sawa. Kabisa sasa nijipange kurudi nyumbani sasa na huyu mgonjwa. Karudi mpaka nyumbani. Nirudi nyumbani, sina kitu sasa, nimeishiwa. Sasa nitafanyaje? Ibidi niende serikalini, niende kwa mkuu wa wilaya. Nilienda kwa mkuu wa wilaya, nikaomba msaada. Baba, nina mgonjwa. Nikamsimulia kwanza mwanzo mpaka mwisho. Mkuu akasema sawa, akamtuma dokta wa kwanza kuja kumwangalia. Alivyomuona kiukweli akaja kweli huyu mtu. Ikabidi pale akaniambia sawa mama, nimekuelewa. Akaja tena mara ya pili akamwangalia. Akasema sawa. Akaniambia sawa mama, nimekuelewa. Kwa hiyo mjiandae siku fulani tapeni gari muondoke. Kaambia sawa. Tarehe 11 mwezi wa 10 ndio akatupatia ambulance. Tukawa tumekuja wapi huku Dar es Salaam. Kwa kweli namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kilombero James Liunyo. Namshukuru sana kwa jitihada zake, amenisaidia. Maana bila yeye nisingefika Muhimbili. Nilipofika huku Muhimbili tukaanza kwenye vipimo, tunaona daktari, tunaona daktari. Basi kama hivi mje kesho mama, nikamwambia sawa. Tukaenda asubuhi yake tukaandikiwa vipimo. Tukaandikiwa vipimo MRI kupima, tukapewa majibu. Sasa basi njoo kesho mpate majibu. Tukaenda mara ya kwanza, akaambia njoo daktari hayupo, njoo tena siku inayofuata. Basi tulipofika pale kiukweli tulipewa yale majibu, aliingia mume wangu huyo, alipewa majibu. Mimi nilikuwa bado niko nje. Alipopewa majibu nikamuuliza umeambiwaje? Akaniambia nitakwambia tu, hamna shida. Akija amejia majibu ba operation siku fulani, labda siwezi kujua. Tuka mpaka nyumbani. Fika nyumbani namuuliza, ananiambia kwamba bana huyo mtu nimeambiwa kwamba haiwezekani. Unaona? Kiukweli nilijisikia vibaya kama mimi ni mama. Sasa sasa mama naishia kwenye kulia tu. Nikasema hapana, siamini. Akanienda mwenyewe hospitali kwa daktari tena, akanieleze, nikaamini kweli haiwezekani, inakuwa kwaje. Basi tena mpaka Muhimbili Moi. Kwa Muhimbili Moi tukaonana na daktari, kabisa muona daktari wa mgongo anaitwa Bruno, Dr. Bruno. Mumuone atapeni yeye majibu. Kaambia sawa. Kweli nikampata daktari yule Bruno, ndio akatuambia kwamba kweli mama, huyu mtu kweli ameathirika, ameumia mgongo, kwa hiyo tiba yake haiwezekani. Kikweli nikanyamaza kimya kama ni mama, nilijisikia vibaya. Mimi ni mama, nilihuzunika sana. Nikaanza kulia. Daktari akaniambia mama usilie. Kwa nini unalia? Maana najisikia vibaya. Nikimwangalia mwanangu bado mdogo.
Afu mtu akaa tu chini, akae tu chini hivi, ajisikia vibaya. Akaniambia ndio hivi mama, haiwezekani kwa vile mishipa yake ile fani imeminywa. Kwa hiyo hii tiba inakuwa haiwezekani. Ila kama kuna uwezekano huyo mtu anaweza kapata chombo cha moto kama bajaji hivi nini akaendesha kujikimu na maisha yake. Yeye alivyonieleza. Sawa, mimi nimelipokea, lakini mimi kama mama kana kwamba kama ikiwezekana hata kama kuna watu wengine kumsaidia, hata kwenda sehemu yoyote labda kutibiwa kunawezekanika, itakuwa ni vyema, japokuwa hitaji lake ni la bajaji. Kwa hiyo daktari ndiye amesema kwamba haiwezekani kutibiwa. Sawa, mimi nimemuelewa. Lakini kama kutoka kuna uwezekano wowote kwenda kutibiwa hata sehemu nyingine kuna uwezekano huo, mimi nitashukuru Mungu.
Mbeleko ndani ya kwetu.